Ebana, moja kati ya interview ambayo of course imeweza kuzua mtata mkubwa ni interview ya Mose Iyobo, ambapo of course amekuwa akipiga story pale Wasafi kwenye The Switch. Mose Iyobo bwana akafunguka mambo mengi sana, na mambo ambayo alikuwa amefunguka ni kuhusiana na mzazi mwenzake yeye, akimaanisha Mama Cookie ambaye ni Aunty Ezekiel. Tunafahamu kwamba Aunty Ezekiel pamoja na Mose walikuwa kwenye mahusiano na walibahatika kupata mtoto ambaye anaitwa Cookie. Na Mose bwana aliulizwa swali kwamba ikitokea Cookie anakutafuta kwenye simu, bana baba ongea na baba na nini na vitu kama hivyo, kama ameongea joking nini nyingi sana dharau. Lakini pia aliulizwa kwamba ikitokea Kusah anakutafuta kwamba ili muweze ukacheze hata challenge za nyimbo zake inakuwaje. Akajibu kwamba kwanza atamuuliza ana miaka mingapi, how old are you? So atamuuliza hivyo kwa maana kwamba yeye anamuita Kusah kwamba ni mdogo wake na Cookie, au sio? Yani ni kaka yake na Cookie. Sasa Kusah bwana, hilo jambo limemkela na kumkela kwake imebidi afunguke. Na katika mambo mengi aliyozungumza kwamba ndani ya miaka 7 ambayo ameweza kumlea Cookie, Mose amekuwa akitupa vijembe sana sehemu tofauti tofauti, lakini hakuwahi kumjibu. Sasa leo Kusah ameamua kumjibu na ameandika ujumbe mrefu sana kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao unazungumza na kusema hivi: busara ni dawa kijana. Kauli tu ya mwanzo ya kaka yake tusi kubwa sana kwa Cookie, ukiacha sisi watu wazima maana tushazoea. Mungu akusamehe. Ila sio rahisi kabisa kumkwaza mtu kama mimi, kwa sababu nawaza hasa kuhusu kesho, na hii haiwezi kanifanya nikamchukia Cookie. Ila leo acha tu nikwambie kiume, wewe ni kijana mmoja tu uliyeteleza. Najua na najua fika hujui hata unachokiongelea, ila sifa sasa na kamera zinakufanya uvuke hadi mipaka na misingi ya kiume. Wewe uliona wapi mwanaume anamzungumzia mwanaume mwenzake miaka 7 wala kukutukana? Wewe ushangai? Ni kwa sababu tu nampenda na kumheshimu Cookie mno. Unaongelea misuko na picha ukiwa naye, uhusiano ndo kila kitu, wakati hujui ada wala sare ya shule anayosoma sasa hivi. Mheshimu sana Mama Cookie na nipe heshima yangu hata kwa lazima. Tunapambana mno na tunaweza kaka. Do you think picha na misuko ndo msingi wake? No, mimi sijawahi kumwazia huko. Yule ni binti na anahitaji mno upendo na heshima na hekima, na nimehakikisha hayo yote anayatimiza kwa 100%. Bwana Moses, ukiachana na maisha ya mtandaoni, mimi na Cookie ni marafiki mno na namlea vizuri haswa. Acha kuwaaminisha watu kwamba hivi vitu haviwezekani. Watoto wanahitaji upendo. Cookie ni mwanangu ambaye tuna ukaribu mkubwa mno na hata sio wa kuigiza. Mimi napambana kuliko unavyofikiria kwa ajili ya kina Cookie. Na nikuambie tu, sijaandika kwa sababu nimeumia. No, huwezi kuniumiza mimi na maneno. Nimekuacha mbali sana kaka, kama utani, ila ndo hivyo. Ukweli maneno yako tu yanaonesha unaumia. Kaa utafakari upya, acha tusiwape watu faida, ila jua tu nafanya kila kilicho sahihi kwa Cookie na sitaacha, maana ni jukumu langu, wala sina chuki na wewe. Nitakuwa mjinga tu mimi nimeandika hii, ujue tu kwamba mimi uniumizi. Alafu kwa uongeaji huu unahitaji hata kujua miaka yangu, maana tayari umeshajidogosha kwa kujua ukubwa ni miaka mingi na mdomo mchafu. Ukubwa una mengi kijana. Haya mambo ni ya kishamba mno. Yaani ilitakiwa muda huu unanipigia mapande ya ngoma ziende, niongeze ada. Joking, asante. Kuhusu mengine kujibiwa na mke wangu yuko busy sana. Of course kuna hiyo punchline ya mwisho hapo, kama utakuwa umeielewa kwamba ungekuwa unapiga piga hata vipande vyangu vile, unafanya fanya challenge ili ngoma iondoke, waingize mkwanja alafu waongeze ada ili mambo yakae sawa. Hiyo ameweka kama joking, lakini ukiserious kwamba kama hawa jamaa wangekuwa wanashirikiana basi ingekuwa ni kitu poa sana. Ila wewe pia umeona yale majibu alikuwa anazungumza Mose Iyobo na haya majibu ambayo ameweza kuyatoa Kusah. Wewe nini hasa kwenye upande wa comment, dondosha comment yako hapo alafu tukae sawa.